Tuelekee katika eneo la bonde la Kerio ambapo zaidi ya watu 300 wameripotiwa kuugua ugonjwa wa malaria katika mlipuko wa hivi karibuni wa ugonjwa huo katika eneo hilo katika kipindi cha wiki moja iliyopita hivi. Maambukizi ya hivi sasa yameonekana kuwa mzigo kwa vituo vya afya katika sehemu hiyo. Kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei, miti ya miembe na maji yaliyosimama yametajwa kuwa chanzo cha kuzaana kwa mbu wanaosambaza ugonjwa wa malaria.
Eneo la Arror, kaunti ya Elgeyo Marakwet, taswira ya watoto waliofika katika kituo hiki cha afya baada ya kuonyesha dalili za kuugua malaria ni ya kusikitisha. Kwa mujibu wa David Mosopa, afisa mkuu wa afya katika wadi ya Arror, zaidi ya visa 300 vya maambukizi vimeripotiwa katika kipindi cha juma moja tu.
Malaria cases, it's 1 week ago was at a high level. In all our facilities, the four facilities, well, they have recorded over 300 cases, positive cases.
Katika hospitali ya kimishonari ya Arror, zaidi ya wagonjwa 50 wanaopimwa wanapatikana na ugonjwa huo. Uwepo wa miti ya miembe na vidimbwi vya maji yaliyosimama ndio sababu kuu ya ongezeko la maambukizi ya malaria, kwani ni mazingira mwafaka ya mbu wanaobeba malaria kuzaana.
Because this is the second time we're having an outbreak. The last one was in 2019, from November, December, and January.
We have a lot of running water along. We have a lot of water and a lot of water streams. And again, we have a lot of mango trees. You know, mango trees, the riven mangoes are the most breeding site for these mosquitoes.
Beatrice Kibucha, mama watoto wawili wenye umri wa miaka 4 na 8, ni miongoni mwa kina mama waliopiga kambi hapa kutafuta dawa mjarabu.
Signs yake ni joto jingi kwa watoto, hata watu wazima.
Kwa huko shule hakuna neti na naona wanafunzi wengine wameanza kuwa wameshikwa na hiyo ugonjwa ya nini, malaria.
Ukiangalia hali yao ni kama kuna outbreak ya malaria.
Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini hali hii kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Arror, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na mwenyekiti wa chama